Siachi kumwimbia pote niendapo. Aliyeniokoa ni Yesu, aliyevumilia mateso.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika meza ya neno. Na leo tunapotafakari masomo ya Dominika ya 28 ya mwaka A. Na wapendwa, mada kuu katika tafakari hii ni kanuni za ufalme wa mbinguni. Kanuni za ufalme wa mbinguni. Ndugu wapendwa, Dominika 28 ya mwaka A tunaalikwa kuangazia kanuni za ufalme wa mbinguni. Na ni wazi kwamba wapendwa, msimu tunaoishi tumegundua kwamba watu wanataka kujihusisha katika vikundi, katika vyama, katika ushirika, na hasa pia kuna nchi, taifa, na kila kikundi, kila chama, kila ushirika una kanuni ambazo kila mwanashirika muhusika lazima awajibike katika kuzitekeleza kwa minajili ya kuhifadhi wanachama wake na utaifa wake. Na vile vile wana wa Mungu waliotayarishiwa ufalme wa Mungu wanazo kanuni za kuzingatia kusudi wapate kushiriki ufalme wa Mungu. Na wapendwa, tukiangazia somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya na somo letu la Injili kutoka katika kitabu cha Mwinjilisti Mathayo, yanazungumzia jambo moja ila katika hali tofauti. Na wapendwa, ni vyema kutambua pia kwamba tunaposikia habari za karamu ya harusi katika maandiko matakatifu, msemo huu huashiria upendo wa Mungu kwa watu wote. Nabii Isaya anazungumzia habari ya karamu kubwa iliyoandaliwa wana wa Israeli, na anayeiandaa ni Mungu aliyewapenda, na kwa sababu hiyo anawaandalia karamu kuu na yenye vingi vilivyo vinono. Na katika somo letu la Injili tunamuona Yesu akitoa mfano wa kufundisha habari za ufalme wa mbinguni akitumia swala hili la karamu ya harusi. Na ufundisho hili la Yesu linafundisha mambo mengi ambayo yanapaswa kutusaidia sisi ambao tumealikwa na tumeshirikishwa habari hii njema ya harusi ya Bwana katika ufalme wake. Na tukizingatia somo hili la Yesu, tunaona kwamba anatufunulia sura ya Mungu jinsi alivyo, kwamba Mungu ametuandalia karamu ya muungano. Na huyu Mungu anayetuandalia karamu ya muungano, tunaona sifa yake ya kuwa ni Mungu ambaye hashindani na watu. Anatupatia mwaliko bila ubaguzi, na vile vile anawaachia watu waliowaalika uhuru wa kufanya maamuzi ya kujibu mwaliko huu. Na vile vile tunaona katika fundisho hili la Yesu umuhimu wa kuvaa vazi la harusi kama kanuni kwa wana wa ufalme. Na vile vile katika fundisho hili la Yesu tunaona kunao walioitwa, na baadhi ya walioitwa kunao ambao wameteuliwa. Na katika mwaliko huu wa Yesu wa kutukumbusha habari za karamu ya mbinguni, unatuelekea kujitambua sisi ni kina nani, kwamba sisi tumeitwa na wengine wetu tumeteuliwa ili tuweze kushiriki ufalme wa Mungu. Na katika kushiriki ufalme huu kuna mambo ya kuyazingatia, na yale mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia ndilo vazi letu la kushiriki ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Na vazi hili, tukio linalotushangaza katika fundisho la Yesu ni kwamba wengi walioalikwa waliweza kususia na wakatoa Visababu vya kutosha. Mimi na wewe Mkristo wa sasa, ujumbe huu unatuhusu na ni wetu sisi. Kwa katika ubatizo wetu tuliweza kumkiri Yesu, tukaweza kumkataa Yesu na tukaweka ahadi ya kuishi maisha ya fadhila, yani kinyume na kuishi maisha ya vilema. Na maisha tuliyoyaanza wakati tulibatizwa tukapokezwa lile vazi, tuna jukumu ya kutunza lile vazi tulilopokea katika kuitika mwito wa kuwa Mkristo. Kama vile wana wanaotoa sababu, mara nyingi tumejipata katika hali hii. Tumekuwa na uzembe wa kujishughulisha na kushiriki mambo ya kiroho. Tunatoa sababu. Hatuwezi kuwa na wanashirika wenzetu katika masuala ya kiroho, hatuwezi kuwajibika katika kazi zetu zile ambazo zinatuhusu kwa sababu tumeitika wito wa kuwa Wakristo. Huku ndiko kususia mwaliko wa kuvaa na kuhifadhi na kulinda lile vazi la harusi. Na jinsi tunavyoona Mungu alivyo mvumilivu, anatueleza na anatuambia wazi kwamba walioliharibu na waliokosa kulilinda vazi lile watatolewa nje, hawataweza kushiriki karamu ya ufalme. Wakati ambapo tunarudi katika msingi wa maisha yetu kwamba Mungu ametuumba tumjue, tumpende, tumtumikie. Kumbe kuitika mwito huu wa msingi wa kuwa kwetu ni mwaliko wa kuhifadhi lile vazi la harusi. Wakati ambapo nimeishi maisha ya fadhila, maisha kwa mfano ya unyenyekevu, maisha ya upendo kwa Mungu na kwa jirani, maisha ya utii, maisha ya toba, ninalinda na kuhifadhi lile vazi la harusi. Wakati ambapo nimetenda matendo mema, wakati ambapo nimewajibika jinsi ninavyopaswa kuwajibika bila kuangalia nyuma, natunza vazi lile la harusi. Wapendwa, tunapojogea katika kanisa kupokea sakramenti zinazoadhimishwa na kutolewa na kanisa ni kutunza vazi la harusi. Na tukikumbuka kwamba muungano huu ndio muungano ambao tunausherekea, ndio harusi tunaisherekea, ambao ni muungano wa kuwa Kristu ndiye bwana harusi na kanisa au watu ndio bibi harusi. Na wapendwa, katika kazi hizi zote ambazo Mwenyezi Mungu ametushirikisha, katika hizi sakramenti zote ambazo tunapewa, zinapaswa kuwa sababu na mbinu ya kutunza lile vazi la harusi, ndio hatimaye tupate kushiriki ile harusi ya ufalme wa mbinguni. Na ndugu wapendwa, tunao mwaliko wa kuwa wa Kristu, na hivyo basi kupigana, na kila Mkristu anao wajibu wa kupigana na maadui wa vazi la harusi. Maadui hawa ni maisha ama ni vilema ambavyo wakati mwingine vinatulemea kama Wakristo. Vilema hivi kama vile maonevu, kama vile chuki, kama vile kuishi maisha yasiyo na msamaha, maisha yasiyo na upendo, maisha yasiyozingatia mapenzi ya Mungu. Haya mambo yote kwa jumla tunaviita vilema ambavyo vinaharibu na kuchafua lile vazi la harusi. Na kwa sababu hiyo hatuwezi tukashiriki ile karamu kama hatujalivaa katika hali ya ukamilifu na kulitunza katika hali ya ukamilifu lile vazi la harusi. Na basi vile vile tunatabua katika mfano wa Yesu, katika wote walioitwa kunao walioteuliwa, na hao walioteuliwa wameteuliwa kuwa wainjilisti, na kama vile Nabii Isaya wakapeleke habari njema na kufundisha kanuni hizi, yani maisha haya ya fadhila ambayo yanaweza kutunza lile vazi. Na kila mtu aliyeitwa anao wajibu wa kuwasaidia walioteuliwa katika hali na mali, ili kuweza kutoa huduma Katika namna ya kulinda lile vazi kwa wale walioitwa na kwa wale walioteuliwa. Na wale mlioteuliwa kufundisha kanuni hizi za ufalme wa mbinguni, kanuni za kuhifadhi na kulinda vazi hili takatifu, timizeni wajibu wetu katika hali ya uaminifu na katika hali inayompendeza Mwenyezi Mungu. Na wapendwa, hii mito mbalimbali ambayo ni kazi ya Mungu anayotushirikisha, ni utajiri wake anaotushirikisha sisi, ili tusio kwa minajili ya kushindana, bali kwa minajili ya kusaidiana, ili tuweze sote kwa pamoja kushiriki katika karamu ya ufalme, na kusiwe kuna mmoja wetu atakosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupatia uhuru, Mwenyezi Mungu ametupatia binu, Mwenyezi Mungu ametupatia mawaidha, Mwenyezi Mungu ametupatia kanuni, kwamba haya ndiyo maisha yanayotupelekea kutunza lile vazi, kulinda lile vazi, kuling'arisha lile vazi. Kila mtu anayewajibika kutekeleza anayopaswa kutekeleza anatunza vazi lake. Kila mtu anayezebea na kuacha yale ambayo anapaswa kuyatekeleza kama Mkristo analiharibu lile vazi lake, anasusia ule mwaliko. Na nataka kuwaombeeni na mniombee na mimi, kila mmoja wetu apate kutekeleza wajibu wake katika hali inayompendeza Mwenyezi Mungu, ili sote tutunze lile vazi takatifu la harusi, tusikose kushiriki ile harusi ya mbinguni. Kumbukeni hapo nditoka kuwa tunaadhimisha kushindwa kwa dhambi, kushindwa kwa mauti. Itakuwa ni vyema tukongamane sote, kila mtu na vazi lake nzuri limerebeshwa, limeng'arishwa na matendo mazuri, tuweze kuadhimisha kuagamia kwa mauti, kuagamia kwa dhambi. Na kwa nia njema na kwa kupokea mwaliko huu, ni wito tunaweza kuuishi. Naombeeni neema ya Mungu, naombeeni baraka ya Mungu, ili sote, kila mmoja wetu apate kupokea neema hii katika Dominika ya 28 ya mwaka wa Kanisa. Tuondokeni tukang'arishe vazi la harusi. Na Mwenyezi Mungu awabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asanteni.